Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kutoa nasaha, lakini nasaha hii naanza kujinasihi mimi mwenyewe kwanza, kisha napenda kuwanasihi ndugu zangu wazazi wenzangu. Mara nyingi tunapokuwa tumeshikika na kazi, pengine mtu ana kazi zake za nyumbani atakufanya au kazi aina yoyote ile, na kukawa kuna watoto wako, pengine ima mtoto wako au watoto wako wako pale, watakutatiza na ile kazi yako na wataka kumtuliza yule mtoto. Mara nyingi sisi kama wazazi tunafeli, tunachukua simu tunamwachia mtoto game, ama tunaingia kwa YouTube unamwachia mtoto simu ili wewe ufanye kazi kwa umakinifu uweze kumaliza kazi zile, mtoto asikutatize. Na hili ni jambo la makosa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza, unapompatia mtoto simu, mtoto ameingia YouTube, wewe hujui kitu gani ambacho kwamba amekipitia huyu mtoto kwenye ile skrini pale. Anaingia YouTube mtoto anaangalia, pengine umewasha cartoon, umewasha chochote kile, ama ni game, lakini kuna zile Google Ads pengine za ukosefu wa adabu, kuna picha chafu pengine zinatumwa, au kwenye kile anachokiangalia kwenye zile cartoon pengine kuna mafunzo machafu ambayo kwamba si sawa. Unakuta mtoto yule kila siku anaangalia vitu vile, ama anaangalia yale machafu ambayo kwamba yako ndani ya ile movie anayoiangalia, ama ndani ya ile cartoon anayoiangalia. Kwa hiyo mtoto yule anajenga yale anayoyaangalia, anayajenga katika moyo wake, na mwishowe anaona ni jambo la sawa, wala hakuna makosa. Hii ni moja katika madhara. Na madhara mengine unakuta mtoto yule kwa kuwa muda mrefu anayo ile simu yapewa, saa ingine mzazi hata hana kazi mzazi, basi tu amemzoezesha mtoto, pengine ataka kumlisha mtoto, amekuwa hawezi kula bila simu, mtoto hawezi kufanya lolote bila simu. Sasa unakuta mzazi anamridhisha mtoto, anampatia ile simu. Kwa nini? Kwa sababu mtoto tu asisumbue. Hili ni jambo la makosa. Mtoto akikaa muda mrefu kwenye screen, ule mwangaza wa screen unamuaffect macho yake, mwishowe anaweza kupoteza macho yule mtoto. Na sitozungumza sana haya, lakini nataka tu tuangalie hii clip ambayo kwamba iko mbele yenu hapa mnayoiona. Mtoto huyu amepoteza macho, ameathirika kiafya, amekuwa na kama kutojifahamu akili yake. Kwa nini? Kwa sababu simu amepewa muda mrefu. Mzazi wake anaeleza kwamba alikuwa akimpatia simu muda mrefu mtoto yule, mwida yuko YouTube, mwida yuko game, mwida yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo kwa kuwa muda mrefu anatumia simu, ule mwanga wa simu, mwangaza wa simu umemwathiri macho yake, umemwathiri ubongo wake. Na ndio ukaona utafiti unasema ya kwamba mtoto ambaye kwamba amezoea kupatiwa simu muda mrefu, yule mtoto ambaye kwamba amezoezeshwa kwa simu, anapofika umri wa kuingia shule kusoma au madrasa, anakuwa na akili ya mzubao. Unakuta mtoto yule ana mzubao wa hali ya juu sana, anakuwa na akili nzito, hawi mshapu mtoto yule kabisa. Kwa nini? Kwa sababu akili yake yote imefocus na nini? Na ile simu. Kwa hiyo ni hatari kwa watoto wetu, ni hatari kwa afya ya watoto wetu. Simu itawadhuru watoto wetu ikiwa tutathamini kazi zetu tukaziona ni bora kuliko watoto wetu. Mara nyingi sisi tunaona kwa kuwa mimi nina kazi, nataka kufua, nataka kufagia, nataka kupika, nataka kufanya jambo kadha wa kadha, kwa hiyo mwachie mtoto simu achezee, haina neno kiasi ya mimi yule mtoto anapitia mengi kwenye simu usiyoyajua, na kila siku anavyoyaona ndivyo kadri anavyoyazoea yale mambo. Kwa hiyo tujitahadharini sana wazazi wenzangu, tutahadhari na kuwapatia watoto simu kabla halijawafika kama lilomfika huyu mtoto wa ndugu yetu. Hebu fikiria ndugu Muislamu, huyu lau angekuwa ni mtoto wako, ungekuwa katika hali gani wewe? Umempoteza mwenyewe kwa mikono yako, umemdhuru afya yake kwa mikono yako. Wewe mwenyewe ndiye uliyesababisha mtoto huyu akapoteza macho, mtoto huyu akarukwa na akili zake. Kwa nini? Kwa sababu masaa yote umemwachia simu, mtoto yule hana muda mwingine zaidi ya kuangalia simu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoze watoto wetu, atupatie dhurriyatan tayyibatan saliha. Mwenyezi Mungu awapatie hidaya na istiqama katika mambo ya kheri watoto wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tunapoamrishwa jambo tuweze kulifuata, tunapokatazwa jambo tuweze kuliacha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.